Alexander TV for professional update.
Labda tungependa wadokeze mashabiki kidogo kwa watu ambao watakuwepo siku hiyo ya EP, uzinduzi wa EP yako.
Watu ambao watakuwepo kama nilivyosema watakuwa watu aina mbalimbali kwenye uzinduzi wa EP yangu. Nawaalika ndugu zangu kutoka Kongo ambao wenyewe mnawafahamu, ndugu zangu waimbaji wa nyimbo zetu hizi za asili watakuwepo.
Yeah. Akina nani hao?
Mbona unaniambia nianze kuwataja haraka haraka jamani?
Yeah, ili watu wawe na hamu shauku.
Sema tu nikanushe kuwa ndugu zangu watakuwepo kutoka Kongo ambao nimewaalika watakuja.
Yeah. Yeah.
Wale ambao mnaojua wanaopiga ngoma za asili, wale ambao wazee wa mkonga, nimesema tu wazee wa piskali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikisema hivyo nafikiri nikisema wazee wa piskali mtu mnaelewa.
Inaeleweka. Yeah.
Ndugu zangu wale nafikiri watakuwepo.
Imekaaje?
Ni kweli upande wa comedy saa hii tuna mpango na Brother K.
Okay.
Nafikiri wanamfahamu Brother K, jamaa Mwanza.
Yeah. Tupoi atupoi in Alexander TV Online, au sio bana? Leo kwenye exclusive interview niko na brother Jackson wa kizazi kipya, au sio bana? Leo ni full my story. Inakuaje kaka?
Shwari.
Salama.
Sure.
Ishi vipi?
Tunamshukuru Mungu.
Ah, naona umenawili.
Asante bana.
Da, mshiko upo.
Kawaida unajua tena Mungu ana bless.
Yeah. Kwanza tuongelee safari yako. Safari yako ilikuwaje?
Safari ilikuwa nzuri japokuwa kuchoka tu, unajua kutoka Burundi mpaka Misisi haikuwa rahisi. Na ukizingatia njia zetu zile ni hatari sana.
Yeah. Pole sana.
Asante.
Okay. Kwanza tulitaka tufahamu ni project gani ambazo zilikupeleka mpaka ukaingia DRC?
Kwanza ilikuwa ni swala la kwenda kufanya show pamoja na Clamvevo.
Yeah.
Ya, ilikuwa ni hilo. Lakini pia ikatokea jambo fulani la Clamvevo kuto kuwepo.
Yeah.
Baadaye ikabidi sisi tusikate tamaa wala tusikose kwenda kufanya ile shughuli, ilibidi twende tukave pale.
Kufanya.
Kwa hiyo ikabidi tuondoke. Kwa hiyo hicho ndo kilikuwa kikubwa zaidi, na pili ilikuwa ni kwenda kuangalia project zangu ambazo zipo kule. Isitoshe pia kwenda kuwatembelea wazazi na ndugu, jamaa, marafiki.
Yeah. Labda mashabiki ingependa kuelewa kitu kimoja kuhusiana na Clam kutokuhudhuria show ya nchini DRC. Ilikuwaje mpaka Clam hakuweza kuhudhuria show hiyo?
Wengi wanatoa sababu nyingi, lakini ukweli ni kwamba Clamvevo halikuwa anauguza mama yake mzazi kipindi hicho ambacho tulikuwa tayari kabisa tuishajipanga sote.
Okay.
Ikafikia baada kama ya siku moja hivi, siku moja kabla iingie twende kwenye show,
Yeah.
Clamvevo akapiga simu kwamba mama yake anaumwa na ni vigumu kuweza kuhudhuria kwenye show, afu akaomba radhi kwa watu pamoja na sisi pia ambao tulikuwa tunajumuika sote kwa pamoja kwenda kufanya show hiyo.
Yeah.
Na kweli ikabidi tumtume mdogo wetu ambaye yupo Dar es Salaam kwenda kuhakiki kama kweli ni ukweli, na alivyoenda akaenda kugundua kweli ni kweli.
Yeah. Nani huyo?
Alikuwa ni mdogo wetu anaitwa Olake.
Olaki, yeah.
Olake Melody.
Yeah.
Akaenda kuhakiki kweli, alimkuta analia, anamlia mama yake, yupo kwenye hali mbaya. Sasa hauwezi ukamuona mtu analia afu ukamwambia kwamba bwana kuna show, afu tena mama yako mzazi, imagine inakuwa hai make sense.
Kuna shule.
Kwa hiyo ndio ilibidi tulimwacha.
Yeah.
Ikabidi basi achana naye, hatakuja kwa hatua nyingine.
Okay. Okay, labda mapokezi ulivyopokelewa nchini DRC yalikuwaje?
Mapokezi yalikuwa vizuri, yalikuwa mazuri tena makubwa sana ambayo hayana mfano.
Yeah.
Yeah, ni kweli mapokezi yalikuwa makubwa sana sana ambayo mimi mwenyewe sikutarajia kama itakuwa kitu kama kile.
Yeah.
Lakini kiukweli watu walienjoy, walifurahi.
Walifurahi.
Yeah.
Yeah. Hivi ulifanya show sehemu gani na gani?
Show nimeifanya kijiji cha Nyange,
Yeah.
Misisi, Lulimba, Baraka.
Yeah.
Nafikiri hizo ndo sehemu ambazo nilifanya show.
Ah, umekusanya ukoto nyingi sana hapo.
Unajua lazima kuizingatia maokoto maana ni haki yetu.
Yeah, ukoto kabisa.
Ni haki yetu.
Kama kawaida, mtazamaji wa Alexander TV Online, mimi ni Thomas Kambe aka 14, na leo kwenye exclusive interview niko na Jackson wa Kizazi Kipya, au sio bana? Leo ni full story, tutakwenda kufahamu mambo mengi kuhusiana na sanaa, kuhusiana na mziki wake kwa ujumla, au sio bana? Labda brother, ningependa tuelewe kitu kimoja kuhusiana na mziki wako.
Yeah.
Sasa hivi umefikia wapi?
Mi kwa swala la mziki naendelea kuwapa burudani wale wapenzi wa burudani ambao wanaitaka kutoka kwangu.
Yeah.
Pia wapenzi wangu wa comedian wote na wao pia naendelea kuwapambania. Ina maana napambana kote kote, nawapambania wapenzi wa comedy na wapambania pia wapenzi wa mziki wangu.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye mziki wangu kwa sasa hivi nasimamia kwa kufanya EP. Nimeona hii kwa hapa kidogo kidogo hii inakuwa haiwatoshi, umeona?
Kidogo kidogo haiwatoshi. Yeah.
Kwa hiyo ndo nimeona bora niwaandalie EP.
Ipi?
Kwa hiyo na EP ambayo nayo na nitakuja kuipresent mbele za watu au kuifanya uzinduzi, itakuwa ni mwezi wa 11 nafikiri.
Yeah. Mwezi wa 11
11, lakini tariki sitasema, nitazisema baadaye.
tariki bado.
Bado.
Okay. Kama alivyosema brother, mwezi wa 11 kaeni chonjo pata uzinduzi wa EP yake, au sio bro? Labda ningependa kujua ni EP ya miziki mingapi?
Itakuwa miziki takriban 7.
7 ya track 7 pale jamani,
Zitakuwa 7 kabisa. Yani watu tufurahi, tu enjoy tu. Yani we acha tu.
au sio?
Full mikonga, full collab nyingi ambazo zipo za kila msanii ambaye yeye anayemhitaji, anayemtaka.
Yeah. Nakubali sana. Yeah.
Tofauti na hawa wanaovaa debe.
Tofauti wanaovaa debe ndio kina nani hao?
Hawa wanajua wenyewe. Lakini kwa wale wengine ambao wanawapenda wapenzi wa mziki mzuri nini, wazee wa piskali, wote tumefanya nao collab.
Kwa watu watakuwa hapa.
Yeah, lazima wawepo kwenye uzinduzi.
Uzinduzi utafanyikia hapa hapa kwetu au ni nje hapa kwetu?
Nafikiri kuweka hapa ili watu waweze kunufaika na kuwaona wale wasanii ambao wanawasikia.
Yeah. Kwa akina Mr. Pascal wote watakuwepo hapa, akiwemo fulani na fulani na fulani, au sio?
Yawezekana.
Vicha siri, au sio blaza?
Yeah, Mungu atabless sana, na ndio maana sitaki kuiongelea.
Itakuwa kama surprise. Yeah. Kabisa. Patachimbika siku hiyo.
Yeah.
Atakuwepo fulani fulani na fulani, au sio? Siri yangu mimi, sijui yako ikoje huko. Oh, yeah.
Nafikiri itakuwa ni hivyo. Kiukweli watu wataenjoy sana siku hiyo ya uzinduzi.
Yeah.
Nimependelea kuiweka huku.
Okay.
Lakini pia watu wa nyumbani na wao pia walikuwa wanapendelea niiweke kule.
Yeah.
Ila nikasema jamani, nishafanya show huku, basi ngoja niwanufaishe na wale ili waweze kuwaona ndugu zetu.
Yeah. Kabisa yani. Da, asante sana kwa sisi na sisi kutuona samani kabisa.
Yeah, ni hivyo.
Okay? Vipi kuhusiana na upande wa comedy? Imekaaje?
Ni kweli upande wa comedy saa hii tuna mpango na Brother K.
Okay.
Nafikiri wanamfahamu Brother K, jamaa Mwanza.
Yeah.
Yule mzee wa Kirungu yule.
Yo, Kirungu, yeah.
Nafikiri ule ndo tuna mpango naye, muda sio mrefu nitakuwa Mwanza ili kwenda kufanya naye kazi.
Yeah. Yeah.
Kwa wale wapenzi wa comedy wajiandae.
Au sio? Nakubali. Vipi kuhusiana na mpango wa comedy na clam? Imekaaje hiyo?
Mpango wa comedy na klamu upo, lakini sema ulishindwa kutimia kwa kipindi hiki ambacho alikuwa anauguza mama yake.
Yeah. Yeah.
Lakini naamini kuwa huo mpango upo. Hivi ninavyoelekea Mwanza naingia da ili tuweze kufanya sote kwa pamoja.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Tunaelewa mke wa Brother Jackson wa Kizazi Kipya alikuwa ni mwigizaji, lakini baada ya kuolewa tu naona amesitisha kazi yake. Hiyo ni kwa nini? Au hiyo inatokana na nini?
Mke wangu
Yeah.
ni kweli alikuwa mwigizaji, na sio kwamba alikuwa ni mwigizaji hadi saa hii.
Yeah.
Sema labda tu kuna mambo fulani fulani ambayo tunamtengenezea mazingira ili aweze kukaa sawa zaidi sana.
Yeah.
Sasa hivi nafikiri anaimba pia, anaigiza pia, anaimba.
Okay. Anaimba.
Yeah, ukisikia kuna ngoma yangu ambayo mimi nimemshirikisha, nimemuomba featuring.
Yeah. Yeah.
Ina maana nimemfeaturing yeye, sawa eh?
Yes. Yeah.
Kwa ngoma yangu fulani ambayo nimeitoa ya Aleta Twabele Vipi. Nimemfichi alikuwa ni yeye, Beloved pamoja na Fireneyo, ndo tumepiga wimbo hiyo.
Okay.
Nafikiri yupo na alifanya vizuri katika ile ngoma.
Kabisa nakubali sana ile kazi.
Yeah.
Okay?
Nafikiri aliimba pale aleta twavele vivyo
Yeah.
babondo tatwavele vivyo Aliimba pale vizuri sana. Nafikiri ule ndo mke wangu ambaye nimemfichi kwenye ile ngoma.
Kabisa yeah.
Kwa hiyo anafanya vizuri, anaitwa Beloved Love.
Beloved love.
Yeah.
Au sio? Labda tutarajie soon hapo karibuni kufanya naye sinema au movie fulani.
Ndiyo, nafikiri pia huo mpango upo wa kufanya naye sinema, movie fulani ambayo itakuwepo.
Yeah.
Yeah, huo mpango pia upo. Kwa hiyo ni vizuri mtu ukiwa unafanya kazi kwa kidole cha Bwana, lazima Bwana atakuwa nawe na utaendelea kwenye game na hakuna siku utakwenda kuisha.
Yeah.
Kila mara utakuwa unaonekana we ni mpya.
Yeah.
Umeona? Unaweza ukazima au ukakaa kimya kwa muda, lakini ukija kuinuka watu wanakuona we ni mpya.
Yeah. Kabisa.
Kila siku unaonekana wewe ni mtu wa mpya kwa sababu umesimamiwa na nani? Na Bwana.
Na bwana. Yeah.
Ndio maana Wabembe wanakuambia wakila mino na tambwe tako ango na bunge bule.
Yeah.
Watu wanaelewaga vibaya hayo maneno yangu. Wengi wanahisi labda wakela mino na tambwe tana ango na bunge bule, na maana wanahisi labda mimi kuna mtu fulani ambaye ni mchawi ambaye yeye ananisimamia. Hapana. Tambwe ni nyama, ni mnyama ambaye ni simba ambaye ni mnyama mkubwa.
Yeah.
Umeona? Ni mnyama mkubwa ambaye hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akamtikisa. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza au mnyama fulani ambaye anaweza akamtisha, maana yeye ana ubavu, ana nguvu ya kufanya chochote kile. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo mtu ukiwa umesimamiwa sote na Mungu, mfano ukiwa umesimamiwa na Mungu, lazima hakuna chochote ambacho kinaweza kikakutisha. Hakuna mtu ambaye atakwenda kukusumbua, maana Mungu yu upande wako.
Yeah.
Labda yeye angesimamiwa hivyo asingeuacha hata mziki, angeendelea kufanya mziki wake na kila mara angeonekana kuwa wa mpya.
Yeah.
Lakini kwa sababu yeye alitaka kufanya kitu cha haraka haraka,
Yeah, kupata mafanikio ya haraka.
apate mafanikio ya haraka, na ndo hivyo sasa Mungu naye akamuhitaji kwa wakati.
Yeah. Kwa wakati. Yeah.
Lakini kwa ule umri wake kumtumikia Mungu sidhani,
Auzani.
maana bado ana umri mdogo sana.
Kwa unahisi umri wa kumtumikia Mungu ni umri gani labda?
Unajua yule bado kijana na bado anaona mengi atashawishika.
Yeah. Yeah. Atashawishika na nini labda?
Atashawishika. Unaona waliomshawishi mbele na ndivyo watakaomshawishi tena kwa wakati.
Yeah. Aha. Arudi kwenye game. Au atarudi tu.
Atarudi tu. Maana nina wengi mimi ambao nimeishi nao walikuwa hivyo hivyo kama yeye. Tulikuwa Uvira, tulikuwa na mtu anaitwa Gansolizo. Gansolizo alivuma sana kwa sanaa, alifanya aliyo mengi sana kwenye sanaa yake.
Yeah.
Mwishowe akamrudia Bwana, Mungu akamuhitaji kama hivyo hivyo alivyodai ndugu yangu huyo mdogo wangu.
Yeah.
Na yeye pia huyo Gansolizo alienda hivyo hivyo, akamtumikia Mungu. Ila sasa hivi tena amerudi, yupo kwenye mziki wa kawaida.
Tena. Okay?
Umeona, ni kulingana na, unajua kitu kingine kinaenda na umri pia na ushawishi.
Yeah.
Alienda huko akajipambania, akamtumikia Mungu, mwisho akaja kuona wapi hivi huu umri wangu kweli na haya ninayoyafanya yaendani.
Aiendani.
Anakuja kuangalia wenzake, mbona sasa ndo wamepiga hatua?
Yeah.
Ina maana mimi nilichokuwa nakifanya hatua yangu mbona ilikuwa ndogo? Naona saa hii sasa ndo sanaa imeanza kulipa sasa. Kipindi kile tulikuwa tunalipwa kidogo sana. Mbona saa hii hao wanalipwa nyingi?
Yeah.
Ngoja nirudi huku tena. Mungu naomba nisaidie sasa.
Tena akarudi.
Sitofanya mabaya, sitoenda pabaya, sitogusa dawa, lakini hacha nikutegemee wewe Mungu, na naomba nirudie tena kule nilikokuwa, lakini sitofanya ubaya.
Yeah. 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 Na kabisa.
Unasimama na Bwana. Kwa hiyo nafikiri ataenda huko.
Yeah.
Ataimba lakini asimame na Bwana.
Kabisa.
Ila asimtegemee mtu mwingine. Ina maana arudi kwenye gemu ya mziki, lakini asimtegemee mtu wala kitu, ili amtegemee Mungu peke yake ambaye atamuongoza hadi kwenye safari yake ya mziki.
Kabisa. Yeah.
Nafikiri ni hilo. Sio huyo tu, tulikuwa na ndugu yetu Pasli.
Yeah.
Pasli aliimba sana mziki wa nani wa Mungu.
Yeah.
Alikuwa mwimbaji wa kwaya.
Huh?
Aliimba kwaya sana ndugu Pasli. Lakini mwishowe akabadili. Akarudi akaanza kuimba nyimbo hizi za kawaida za mapenzi nini za dunia.
Yeah.
Baadaye alikaa kabisa kipindi kirefu. Hivi sasa hivi tena amekuwa nabii.
Okay.
Umeona? Lakini anaitwa nabii, Nabii Neno.
Amekuwa nabii.
Ukimuita Pasli hakubali hiyo jina.
Okay.
Saa hii anaitwa Nabii Neno.
Nabii neno.
Ambaye ni Pasli, alikuwa anaitwa Pasli Jogo.
Okay.
Sauti ya tarafa. Alikuwa na majina za ajabu za kila aina, umeona? Lakini sasa hivi anaitwa Nabii Neno.
Yeah.
Ila hiyo sidhani kama ndo amefika huko eti ndo ameishia kabisa mwisho, hapana. Na hisi labda kule ameenda kumtekeleza au kumsikiliza, kumrudia Mungu ili amuombe msamaha kwa yale aliyokuwa anayafanya maovu.
Yeah.
Tena haje arudi sasa kwenye game akiwa na ana ule upako wa Mungu, anafanya kazi kwa neema, anafanya kazi kwa kidole cha Bwana.
Yeah. Yeah.
Nafikiri ni hicho.
Yeah.
Mtu yoyote ukifanya kazi kwa kidole cha Mungu lazima utaendelea. Lakini ukifanya kazi kwa kidole cha mtu mwingine, hicho hauendi.
Kabisa. Yaani haufiki popote.
Hauendi popote.
Kabisa.
Mwishowe Mungu atakuhitaji tena, njoo kwanza huku.
Kabisa.
Kuna kitu umekosa.
Yeah. Okay. Na kauli moja aliyotoa Mtumishi Majaliwa kuwa mziki wa Bongo Flava, mziki wa Bongo Flava ni mziki wa kishetani. Hiyo nao pia unaweza kuexplain vipi?
Anaongopa. Sio kweli. Mziki wa Bongo Flava sio mziki wa kishetani. Maana hakuna mtu ambaye hata mchungaji huwezi ukakaa miaka yako yote ukashindwa kusema, ukashindwa kuimba mziki wa Bongo Flava au mfano wa mapenzi.
Yeah.
Hata mchungaji inawezekana, maana hata kwenye Bible kuna maneno ya mapenzi yapo.
Maneno ya mapenzi yapo. Yeah.
Ingia kwenye nani, kwenye hivi vitabu vya kuanzia, ukianzia kwenye mfano Zaburi, unatoka Zaburi kuna maneno ya maombi.
Yeah.
Kuna nimesahau hili somo hapa. Yapo maneno ya mapenzi.
Yapo kabisa.
Yapo. Umeona?
Yeah.
Nakupenda mme wangu ni na nini. Nahisi kama sio hesabu.
Yeah.
Kama sio hesabu itakuwa yani yapo. Naweza nikafungua Bible yangu nikuoneshe.
Brother Jackson. Yeah.
Yapo maneno ya mapenzi, yapo.
Brother Jackson ni msomaji wa Biblia mzuri kabisa.
Ni kweli yapo.
Ameokoka.
Yapo, maana ukiangalia vizuri kuna wakati kanisani mtu mnaenda kufunzwa mapenzi.
Yeah. Yeah.
Umeona, mnaenda kufunzwa namna ya upendo wa mke na mme. Wakina mama huko wanakoenda wanafunzwa kuwapenda waume zao, yani kuwatii, sio kupenda, kuwatii waume zao. Wanafunuliwa kitabu gani? Kwenye Bible vipo vimeandikwa mapenzi.
Okay. Yeah.
Sasa why ukisema mtu akiimba mziki wa mapenzi ni wa kishetani? Hapana, sio kweli.
So kweli.
Sio kweli. Maana yote imeandikwa, hamna kipya chini ya jua. Yote tunayoyafanya dhamani alikuwepo.
Ilikuwa, yeah.
Umeona? Kwa hiyo sidhani kama mtu kuimba mapenzi kuimba mapenzi au mziki wa Bongo Flava eti ni wa kishetani, hapana.
Yeah.
Mfano kama udada aliyoimba sitaki wanafiki siwataki hivi, anaimba ushetani? Si anasema hataki warafiki wanafiki, hataki wanaomuumiza roho.
No, sir. Yeah.
Basi ni mziki mzuri. Hata mchungaji unaweza ukaimba sitaki marafiki siwataki tena, sitaki wanafiki.
Kabisa.
Yote inawezekana. Kwani ukiimba hivyo, mchungaji ukiimba hivyo kwani unakosea?
Mchungaji, yeah.
Sitaki watu feki. Kwani kuna shida gani? Kwani watu feki hawapo? Wapo wanaotaka maendeleo ya mtu na wapo wasiotaka maendeleo ya mtu.
Yeah.
Yule ambaye hataki maendeleo ni nani? Si ni mtu feki.
Au sio?
Na wachungaji wanatuambia hivyo. Sio kila mtu ambaye unaweza ukamwambia, ukamwamini, ukampa siri yako.
Yeah.
Wengine ni wanafiki.
Yeah.
Wachungaji si wanatuambia hivyo. Wengine ni wanafiki. Ina maana kumbe kuna watu wanafiki. Sasa mtu akiimba sitaki wanafiki, anaimba ushetani? Hapana. Huyo hajaimba ushetani, bali na yeye pia anafundisha jamii.
Yeah.
Anaongea na jamii kwamba kuna watu wa feki, kuna wanafiki, kuna nini, kama tunavyoambiwa na wachungaji, kama tunavyoambiwa na Biblia, kama wapo wanafiki, wapo ambao huwezi kuambia siri zako, wapo ambao sio watu wazuri.
Kabisa. Yeah.
Hivyo vitu vipo. Kwa hiyo hilo kauli la kusema Bongo Flava ni mziki wa kishetani sio kweli.
Kabisa.
Huo ni uongo.
Yeah.
Ni kitu ambacho sio kweli. Hamna mziki wa Bongo Flava ambao ni wa kishetani. Sema ni wa kishetani endapo wewe msanii umeenda kuyachokoza kama yeye alivyoenda kuyachokoza.
Yeah.
Umeona eh? Kaenda kuyakanyaga huko, anataka aende chapu, awazidi wenzake sijui nini. Ni wewe sasa.
Yeah.
Wewe ndio umeanza ushetani.
Lakini yule ambaye alifanya kwa kidole cha Bwana yupo na ataendelea.
Yeah.
Mfano kama huyu mdogo wangu huyu, nimemsikia huyu mdogo wangu
Nani?
sijui Folo.
Follow.
Alijibu kwamba yeye kama alienda, yeye alienda kwa upande wake yeye, ila sio yeye.
Okay?
Kwa hiyo yeye Folo hajaenda kwa upande wa hivyo, kwa mfano. Umeona? Kwa hiyo mtu ukienda wewe, ina maana wewe ndio shetani, umeenda kuchokoza ushetani.
Yeah.
Lakini acheni wale wanaoimba kwa kidole cha Bwana waendelee.
Waendelee kustahimili.
Wanaimba kwa ajili ya Mungu.
Yeah.
Mungu anawawezesha, maana aliyenipa kipaji hichi na yeye ndiye anayenipa maarifa ya kufanya hichi ninachokifanya.
Kabisa.
Sio kwa ujanja, bali ni kwa neema.
Yeah. Kabisa.
Sasa tumepewa karama na vipawa aina mbalimbali.
Yeah.
Kipawa changu mimi nikikitumia kwa kuniletea maokoto nyumbani, sio shida.
Maokoto.
Sioni kama mimi na dhambi, maana yeye ndiye aliyenipa.
Yeah.
Kwa hiyo akininyang'anya basi, lakini amenipa ili niweze kunufaika, nipate maokoto ya kuwalisha wana.
Yeah.
Kwa hiyo sioni kama na dhambi, sioni.
Yeah, kabisa.
Sioni. Na sisi wote hatuwezi tukakaa tukamwimbia Mungu.
Nakubali sana.
Hapana, wengine tupo kwa ajili ya kuhamasisha, kuwaburudisha.
Yeah.
Kwa hiyo burudani zipo, burudani sio mpaka ya aina ya kwaya tu.
Aina nyingi ya gospel, yeah.
Sio mpaka twende aina ya gospel ndio burudani ambayo inayohitajika kwenye dunia. Hapana.
Yeah.
Dunia ina mambo mengi.
Yeah.
Dunia ina changamoto nyingi. Kwa hiyo dunia inahitaji vyote vizuri, vyote vibaya, vyote vitamu na vichungu pia vimo humo humo.
Kabisa. Yeah.
Hey. Kwa hiyo ukienda kuyakanyaga mwenyewe umeyakanyaga mwenyewe. Sio uje wale tena wengine.
Kweli kabisa.
Nakataa hizo kauli.
Da. Yeah, kweli kabisa.
Sio kweli. Umeyachokoza mwenyewe.
Yeah.
Pambana nayo peke yako.
Yeah.
Nafikiri ni hilo.
Kama kawaida mimi naitwa Muskambi aka FG, ni Follow My Story na Jackson wa Kizazi Kipya.
Yeah.
Yeah. Labda kuna lolote la kushare na mashabiki?
Kitu cha kushare na mashabiki ni kwamba kwanza nawapenda sana.
Yeah.
Nahisi walio wengi wanahisi labda nipo kimya kivile, hapana. Naendelea kuwapambania ili kuwapa burudani zaidi.
Yeah.
Comedian wenu nipo na naendelea kuwawakilisha popote pale.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa tu tuendelee kufuatilia channel yetu, bado vipya vinaendelea kuja. Vipya vinaendelea kuja na vitaendelea zaidi na zaidi, ila tukae kwa wale wapenzi wangu kama nilivyosema awali kwamba tukae makini kwa kupokea EP nzuri sana, nyimbo 7 ambazo nimewaletea kwa wale wapenzi wa mziki wangu wa Mkonga kama kawaida, wazee wa Malongo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tuendelee sana kusubscribe, Mungu wangu. Kusubscribe, tuendelee kusubscribe channel yangu, tuendelee kuipambania, tuendelee kuwa makini ili kupokea vipya vizuri ambavyo kila mmoja atanufaika na kupenda na kucheza na kuenjoy na kutabasamu, sio kishetani.
Yeah. Yeah. Kabisa. Yeah.
Mi wananiambia kwamba naimba miziki ya mababu. Mziki wa mababu ni mzuri, ni mtamu, unapendeza.
Yeah.
Huo ndo alikuwa Mungu wetu zamani. Kwa hiyo wale wazee wale ambao wanataka sana vitu vya malongo, jamani tusimpoteze sana mababu zetu, maana naamini Yesu Kristu ambaye ni mwokozi wa maisha yetu leo hii tunavyosema na tunavyomuita, alienda milimani akaenda kuomba, walitokea mababu zake, akatokea Musa, Elia, sijui na nani na Elisha sijui, ambao walikufa zamani.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa akili zangu mimi, acha niseme zangu mimi, nilijua kwamba wale ni mababu zake, wale ni mababu zake.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi nikiimba kwa kumsifu babu yangu ambaye alitangulia mbele za haki, kwa kumsifu bibi, kwa kumsifu wazee wangu, ila naendelea kuwapa nguvu na kuwakumbuka kwa yale waliotufanyia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hivyo basi ndugu zangu, tukae chonjo, tuyapokee, tuenjoy na ngoma tamu nzuri za Malongo.
Yeah. Au sio?
Nafikiri utapenda, utaenjoy, utafurahi mwenyewe.
Kabisa sana.
Lazima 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 ulipotikisike.
Yeah.
Na watu kama sisi lazima hadi zile nywele zile unasikia kama mtu nakokotwa hivi, yani unahisi kama kitu fulani hivi, kama kama ndo babu anakuja hivi au yani kama unahisi kama ndo dunia imeisha au ndo inaendelea.
Yeah. Unyevunyevu fulani. Ah.
Kiukweli Ni ngoma ambazo zitasisimua sana. Ni ngoma ambazo zitatufanya twende juu na mbali zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo ndugu zangu, tukae makini kwa kuweza kupokea ngoma hizo 7 ambazo nawaletea. Pia wapenzi wa comedy, suni tu hapa nawatolea kitu kizuri. Nafikiri na posti kwenye status zangu kitu kizuri kikubwa sana ambayo ni comedy moja nzuri ambayo utaipenda na utacheka, utanufaika pia.
Yeah. Yeah.
Nafikiri ni hilo. Nasema na mashabiki.
Labda tungependa wadokeze mashabiki kidogo kwa watu ambao watakuwepo siku hiyo ya EP, uzinduzi wa EP yako.
Watu ambao watakuwepo kama nilivyosema watakuwa watu aina mbalimbali
Yeah.
kwenye uzinduzi wa EP yangu. Nawaalika ndugu zangu kutoka Kongo ambao wenyewe mnawafahamu, ndugu zangu waimbaji wa nyimbo zetu hizi za asili watakuwepo.
Yeah. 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 Akina nani hao?
Mbona unaniambia nianze kuwataja haraka haraka jamani?
Yeah, ili watu wawe na hamu, shauku.
Sema tu nikanushe kuwa ndugu zangu watakuwepo kutoka Kongo ambao nimewaalika, watakuja.
Yeah. Yeah.
Wale ambao mnaojua wanaopiga ngoma za asili, wale ambao wazee wa mkonga, nimesema tu wazee wa piskali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikisema hivyo nafikiri nikisema wazee wa piskali mtu mnaelewa.
Inaeleweka. Yeah.
Ndugu zangu wale nafikiri watakuwepo, watakuja kabisa kuja kwenye huo uzinduzi. Pia nimewaalika ndugu zangu wengine kutoka Dar es Salaam.
Yeah.
Pia tutakuwa na msanii mmoja ambaye mwana comedian mkubwa ambaye hamjawahi kumuona, na yeye pia atakuja hapa.
Nani huyo?
Sitomtaja.
Au sio?
Ila ni mwana comedian mkubwa ambaye pia tumemwalika kwenye huo uzinduzi wa AP, na yeye pia atakuwepo hapa.
Au sio?
Kwa hiyo ndugu zangu, tutakuwa na wageni wengine waalikwa kutoka Kigoma, wengine watatoka Mwanza. Kwa hiyo watu kiukweli kutachangamka sana.
Yeah.
Kwenye huo uzinduzi kutachangamka sana sana sana. Pia wakuu viongozi wa hapa watakuwepo na wao pia.
Kabisa.
Kama ndugu yangu Steven Chase Balezi atakuwepo.
Yeah. Kabisa. Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi ni Chamos Kambe I4G. Mwezi wa 11 sipati picha kwa historia brother anayoitoa hapa, sipati picha kabisa, au sio bana?
Yeah, ni kweli. Yeah.
Tuendelee kusubscribe channel ya brother Jackson wa Kizazi Kipya, bila kusahau Alexander TV Online, au sio bana? Behind camera niko na mwanangu Paychen, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.